So nataka nianze kwa nyie vijana. Nyie ndio mna constitute asilimia kubwa sana ya Watanzania. Kwa nyie ndio watu mnaoweza kuamua hatima ya nchi yetu. Sasa kuna tofauti, kuna mambo mawili ambayo nataka nianze nayo kama msingi. Kuna tofauti kati ya government na nation. The difference between a government and a nation. Kuna tofauti kati ya nchi na serikali. Sasa duniani hapa serikali hizi zinapita. Chukua mfano wa Marekani, kuna wakati Democrats wanaongoza, kuna wakati Republicans wanaongoza. Ukienda Ghana kuna wakati NPP wapo madarakani, ukienda Kenya sasa ndio vurugu. Mara kila mwaka uchaguzi wao wana chama kingine. So these things happen. Lakini msingi ni kwamba nation, nchi lazima ibaki no matter what happens. Ndio maana tunaposema never again, na hii topic tunasema kwa sababu tunafanya reference ya mambo yaliyotokea Oktoba 29. Is that right? Sasa ndio maana nasema kuna tofauti kati ya nchi, a nation, na serikali. So ukiwa kijana lazima ujue bila kuzingatia chama unachotoka, jukumu